Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Msingi wa pili, ili urejeshewe lazima usafishe njia zako kupitia neno la Mungu. Biblia inasema Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Utasoma Zaburi 119 ule mstari wa 9 hadi wa 16, inasema waziwazi jinsi gani kijana hasafishe njia yake, jinsi gani dada hasafishe njia yake, jinsi gani baba hasafishe njia yake, jinsi gani mama usafishe njia yako. Ni kwa kutii na kulifata neno la Mungu kwa moyo wako wote. Kwa mtu wa Mungu yoyote anayetaka kufanikiwa, anayetaka kuinuliwa, anayetaka kuona baraka kwenye maisha yake, aache kufata maneno ya watu, alifate neno la Mungu. Wanadamu wana maneno, Mungu ana neno. Ili uweze kuinuliwa, jambo la msingi, jinsi gani umuone Mungu, jinsi gani heshima yako irudi, ni kwa kutii neno la Mungu. Yule mwana mpotevu alisema na kwenda kwa baba. Alipozingatia moyoni, akalitii neno la kwenda kuomba msamaha. Hata kabla hajaomba msamaha alisamehewa, kwa sababu aliliangalia neno la Bwana na neno la Bwana likamwangalia yeye. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jambo lingine la msingi, lazima urejeshe ili urejeshe heshima yako. Usiogope majaribu, bali simama imara katika imani. Yafanye majaribu yako kuwa daraja. Unapopitia magumu, wewe mtafute Mungu. Bwana anasema njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka. Maana yake ndani ya masumbufu yako Bwana atakwenda kuonekana. Danieli sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Heshima ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego ilifishwa ndani ya majaribu yao. Wakati Nebukadneza anawatazama wale kama watu wa ovyo, Bwana aliwatazama kama watu wa heshima. Haijalishi rafiki zako wanakuonaje, haijalishi watu wanakutazamaje. Acha kutafuta heshima ya kibinadamu, tafuta heshima ya Mungu. Ukiwa na heshima ya Mungu, heshima ya kibinadamu itakufuata. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu wanatafuta heshima, matokeo yake wanaiba, matokeo yake wanakufuru, matokeo yake wanatenda dhambi ili waonekane duniani kwamba ni watu wa maana. Yuko mtu tayari kuongwa nyumba, kuongwa gari ili aonekane na yeye ni somebody mjini anaendesha. Lakini nataka nikueleze, huna sababu ya kuongwa. Nasema huna sababu ya kuongwa, wala huna sababu ya kuonga. Heshima ya Mungu ikiwa juu yake, yote yanawezekana kwake yeye anaaminie. Ndani mwa Bwana yote utapewa. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote utazidishiwa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ili heshima yako iwepo, lazima ujiheshimu. Nasema heshima yako iwepo, lazima we mwenyewe kwanza ujiheshimu. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa heshima ya mfalme Nebukadneza, wakaibeba heshima ya Mungu. Mwisho wake Nebukadneza mwenyewe aliwapigia saluti, akasema hakuna Mungu mwingine hawezaye kuokoa namna hii kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nami nataka ndugu zako, jamaa zako watambue hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa kama Mungu huyu uliyemwamini. Sema amina kwa jina la Yesu. Mtazamo wa mwanadamu juu yako sio mtazamo wa Mungu. Hivyo jitazame kama Mungu akutazamavyo, hakika utarejeshewa heshima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.